Good sana.
Mko vizuri?
Kama dada yetu wa mkoa, tuko poa, tuko poa, tuko poa sana dada yetu wa mkoa.
Sana.
Leo amekuja nani na nani?
Hapa amekuja Tinye Time.
Na Mr. G1.
Na Mr. G1.
Yeah.
Okay, that's really good. Mimi nataka tu mnipe picha yenu like miaka hiyo watu zaidi ya 9, alafu mkaweza kukaa pamoja na urafiki, alafu nipe experience ya 2022 kuwa na urafiki wa namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Ehe, watu 9 kama sisi wote ni marafiki alafu tuna move katika one direction. Hebu niambieni hapo.
Mimi naona siwezi kuongea sana.
Okay.
G, hebu ongelea.
G, karibu, karibu sana G.
Bana, unajua kwanza naweza nikasema unajua sisi kama TNG Squad ni kundi ambalo tumetokea wote kitaa kimoja.
Yeah.
Yaani nikimaanisha kwamba wote ni Watanga. Kwa mfano kama Kinondoni hapa, wengi tumetokea Kinondoni lakini wachache kama tumetokea Magomeni hivi. Na tulikuwa tukisoma pamoja, tumecheza pamoja, kwa hiyo tulikuwa ni kama family.
Oh yeah.
Yeah, mbali na muziki ilikuwa ni kama family. Kwa hiyo tumeishi hivyo, nafikiri ndio kitu kikubwa ambacho kilifanya tuka maintain.
Okay.
Yeah.
Na 2022 kuona aina hiyo ya urafiki kwamba watu zaidi ya 9 wako katika urafiki, yeah.
Sorry, 2022 hatuko 9.
Yeah. Yes. Nataka mnipe experience kwa vijana ambao mnaona sasa hivi.
Yeah, sisi hatuko 9. Sasa hivi tumebaki watatu.
Ndio.
Watatu au wanne. Ya ndio tumebaki. 9 kipindi kile nafikiri tushaongea sana masuala tulivunjikaga, tukafanya baada ya Bongo tukafanya Ring on It.
Yeah, yes, kabisa, yeah.
Yep. Kwa hiyo tumebaki watu wanne sasa hivi. Ndio tupo katika kundi, ndio tumekuja tena 2022, manake mwaka juzi tuliachia ngoma tukamwambia mashabiki bwana TNG tunakuja, wakati kweli wakatupokea mashabiki kweli, mtupokea kweli, mkatuona kweli tumekaa kimya, tumerudi tena manake tunaomba sorry. Sije mkafikiria vibaya. Ila tumebaki wanne, na kama tumebaki wanne nahisi urafiki wetu ni wa kueleweka sana kwa sababu tumepita katika vikwazo vingi mpaka tumebaki wanne.
Yeah.
Ya, mpaka sasa hivi tunafanya muziki. Tumepita katika vikwazo vingi kweli. Hao ambao wanataka labda kuwa kama sisi, ndugu zetu, naomba msiwe wengi au muwe na ukweli, kwa sababu mule mule kwenye wale 9 kulikuwa na wengine walikuwa waongo kiukweli, walikuwa hawako real. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumebaki wanne. Kwa hiyo ni zoezi gumu sana kudumisha kundi likawa imara kama hamkuwa imara na nyinyi wenyewe. Yep.
Okay.
Yep.
That's really good. Kwa hiyo pia ningependa kufahamu katika kundi lenu ambapo mlikuwa na nyie pia mlikutana na hii kwamba kuna mtu ambaye labda alikuwa anapendelewa na management ama na mtu ambaye alikuwa anawasimamia, kwa sababu katika group kama, kuna fulani ambaye yeye ndo anapewa mapande mengi sana, yeye ndo anaenda friend na vitu vingine kama hivyo.
Kiukweli sisi kwetu sisi, bosi wetu sisi alikuwa kila mtu anampenda. Tuseme uongo, ila kulikuwa na watu ambao wanaweza kujipendekeza kwa bosi. Yaani wanaita chawa.
Machawa siku hizi wanaita chawa.
Yaani mtu ambaye anaweza kujipendekeza kwa bosi kwa maslahi yake yeye, sio kwa maslahi ya kundi. Sio, ndio walikuwepo katika kundi letu sisi. Hakuwepo yani bosi eti anampenda mmoja. Bosi alikuwa kila mtu anampenda kwa sababu kiongozi wa kundi alikuwa ni Mr. G1.
Yeah.
Yaani sisi sote tunamsikiliza G. Kwa hiyo akatokea mtu mwingine anataka kusikilizwa na yeye. Hapo ndo kulikuwa na shida. Kwa hiyo watu wa design yetu waangalie sana, kwa sababu siku zote mtu ambaye hapendi kuonekana mkosefu, unatakiwa muogope sana, kwa sababu kila mtu anakosea katika dunia sasa hivi.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo watu tuliokuwepo nao walikuwa hawapendi kukosea, hawapendi kuonekana wao hawajui, wanapenda kuonekana wao wanajua obviously. Kwa hiyo ndio maana imetucost mpaka tumekuwa kwanza tulitetereka kiukweli. Tulitetereka sana mpaka tukakutana na management nyingine tukafanya. Kuna kipindi nataka kutengua kauli moja samahani dadangu.
Yeah.
Nilisema management ilikuwa mbovu. Katika hiyo management mbovu na sisi tulikuwepo kiukweli. Management sisi tulikuwa kila kitu tunafanyiwa. Kila kitu bosi anafanya, anamaliza kila kitu.
Nafanyiwa.
Sisi tunakwenda tu kama kurekodi, tunakwenda kurekodi. Kwa hiyo na huyu sisi tukajua bosi atakuwa kama vile sisi wenyewe alikuwa hatujaweza kujiongeza. Kwa hiyo bosi naye alikuwa kumbe naye ni mtu wa kutaka kushikwa. Kwa hiyo tumefanya Ring on It kweli, tuka drop, tukakaa tena. Ila sasa hivi kila kitu na sisi tumekijua na ndio maana tumerudi tena.
Yeah.
Tunaomba mashabiki watupokee kiukweli. Tutarudisha heshima na tutaweza kurudi tena nyuma.
Okay.
Yep.
Kingine ambacho pia ningependa kukifahamu, toka muda huo tuna shida katika mziki wa makundi. Kama sio binafsi basi huyu atapeleka maneno hivi na mwisho wa siku mziki wa makundi unafanyaje? Unaishia katikati. Ni kitu gani ambacho unaona ni changamoto sana kwa mziki wa makundi kwa nyumbani hapa Tanzania?
Mimi naweza nikasema kwa experience ya sisi kama TNG Squad, Unajua kunapokuwa na umoja wa watu, yani tunapokuwa na tuseme kitu kimoja ambacho kinaunganisha watu wengi, yani hapo kunabidi kuwe na tuseme ameongea Tinye Time hapa, kunabidi kuwe na kwanza kuna ushirikiano, kuwe na upendo wa kweli, yani kila mtu afanye kazi kwa moyo mmoja.
Yeah.
Unajua tatizo linapokuja ni kitu sehemu moja, tunakuwa tuko wengi, tunataka kwenda wote, tunakuwa tuna nia moja ya kutaka kutoka kweli tufanye kitu, lakini sasa time inakuja unaweza kukuta labda kwa mfano kama sisi changamoto iliyotukuta TNG, tulikuwa tuko wengi, ilitakiwa kwanza tutoke wote pamoja kama kundi, lakini kukatokea vitu fulani hivi, ukajikuta tumeachia bongo.com, ni nyimbo ambayo imeimba watu wachache, ukizingatia kundi tuko wengi.
Awesome.
Kwa kuna mwingine hata feel kwamba kwa nini tusingeenda wote, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini? Na yule wale ambao wameenda wanajisikia nao kwamba sisi ndo tayari tumeshaanza kuonekana kabla yenu nyie, japo tuko kundi moja. Kwa hiyo mimi nafikiri tu watu waishi kwa upendo, kwa ushirikiano na kuamua kufanya kitu kweli kwa upamoja. Hizo ndo changamoto ambazo zinakuwepo sana kwenye makundi, kwa sababu ukiangalia makundi mengi yamekufa, sio sisi tu TNG Squad.
Kabisa.
Yeah, hata kaka zetu TMK ambao wao ndo walikuwa icon wetu nao walikufa. Ukiangalia sababu ni hizo hizo, ubinafsi na vitu fulani, umoja haupo, kila mtu anataka kwenda yeye kama yeye, kwa sababu anaona tuko wengi. Sasa hapa inakuwaje mpaka time ikifika? Bado pia hapo kuna swala la malipo, mko wengi, show inaweza ikawa kiasi kikawa ni kidogo kiasi, kila mtu anatakiwa apate. Yani kuna vitu vingi kwenye kundi. Kwa hiyo inatakiwa tu ni uvumilivu, kufanya kazi kwa nia moja na kuelewana.
Okay.
Yeah.
Bongo.com, kama ingetoka wakati ambapo hizi streaming platforms zipo, lakini pia tunatumia YouTube kwa effectiveness kama tunavyofanya sasa hivi, lakini mitandao ya kijamii, hebu niambie ni picha ingekuwaje? Nipeni picha kidogo.
Oh my God, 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 oh my God.
I say sio mchezo.
Ingekuwa tatizo sana.
Yeah.
Mimi nahisi ingekuwa ni shida sana kiukweli, kwa sababu kwanza sisi wenyewe tumefanya muziki katika wakati mgumu pia, kulikuwa hakuna platform yoyote, kwa hiyo tulikuwa tunategemea tu radio na TV.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi tunge boom sana zaidi ya pale, muziki ungekuwa umekuwa mkubwa sana, kwa sababu sisemi kwamba sasa hivi wanaofanya muziki hawafanyi muziki mzuri au muziki wao sio mkubwa sana, wanafanya muziki mzuri na muziki mkubwa, na pia wamesaidia kuongeza muziki katika level nyingine. Lakini ukiangalia wasanii wa zamani ambao ndo tunaita mabrother, ma legend, walifanya muziki mkubwa sana, lakini haukufanikiwa kufika mbali kwa sababu platform kama hizi kwa hakuna.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi naamini bongo.com ingekuwa kwa kipindi cha sasa hivi.
Ingekuwa balaa kubwa.
Ingekuwa balaa.
Yeah, hatusemi kwa sababu sisi ni TNG, ingekuwa ni balaa kubwa sana.
Yes. Oh yeah.
Yeah.
Ring on It, lakini pia na bongo.com ikisema tunafanya collab sasa hivi, ni wasanii gani ambao mnawaona? Kama tunataka tuwape featuring, like okay, tunataka tufanye tena sasa hivi. Wasanii gani ambao tunawaona okay, hawa tukiwaangalia hivi kwenye side mirror yetu wanaingia kabisa mle mle. Hata katika
Mtihani kidogo.
Sababu nakumbuka kipindi tumeachia Ring on It, imekaa mwaka hivi.
Yes.
Albert Mangwair, Albert Marema, RIP Albert for sure.
Yeah.
Maniga akanambia, bwana Tinye, kwa nini ngoma tusifanye featuring ngoma hii Ring on It, kwa nini tusifanye featuring? Unajua kwa sababu yeye alipenda, yani bwana hii ngoma hata sielewi bwana, inabidi mimi nikirudi hivi, yani ndio hiyo anakwenda anafariki, ushaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika mtu ambaye aliwaza kufanya featuring ni Albert Mangwair. Ila mtu ambaye tunamfikiria kiukweli, kwa sababu sisi tunapenda sana kufanya muziki wenyewe.
Ndio.
Yep. Kimtu ambaye tunamfikiria Bongo, watoto ni wengi bwana.
Na tuli wengi. Wawili jamani, tajeni wawili tu.
Unaweza ukataja huku ukanuniwa. Na wote ni ndugu zetu.
Yaani si kwa vile tu mnawaza mawazo ya hayafungamani na upande wowote.
Umeona? Alafu sasa hivi unajua kuna kitu kimoja.
Yeah.
Sasa hivi kuna timu hizi na kazi. Kwa sababu unaweza kataja huku afu timu hii ikakasirika. Kwa hizi timu hizi zinanyong'onyeza sana.
Aha. Okay, basi ukisema wasanii wa kike labda kwa mfano.
Ya, kwa hiyo
Kwa sababu wa kiume timu ziko nyingi na mtu anaweza kuchukiwa na vitu vingine kama hivyo. Wasanii wa kike
wa kike kiukweli wawili.
wawili.
Kuna ambaye wanajulikana, Ambao wanajulikana kama sio Nandy basi, Nandy ama Zuchu.
Yes. Yes. Oh yeah.
Yeah.
Safi safi kabisa.
Sababu ni watu ambao wanajitahidi sana, wanafanya na unaona kitu wanachokifanya.
Hiyo nice choice kabisa. La mwisho kabla hatujaenda kwenye short break alafu turudi tuongelee hii ngoma yenu mpya Good. Nataka nifahamu Ndumba ushirikina na muziki wa TNG Squad, lakini Ndumba ushirikina manyanga manyanga manyanga, lakini kwa nini mtu akitoka ukanda wa pwani kunakuwa kuna ulaki like huyo usimchezee huyo.
Yep. Yep.
Huyo kuna shida gani na vitu vingine kama, hebu niambie, nataka mniambie kuhusiana na hilo. Maana nyie mmetoka Tanga eh?
Tumetoka Tanga ya. Tanga ina kasumba hiyo. Tanga tu ni kasumba yake, yani kila mtu akizungumzia Tanga, mtu akiambia Tanga ukatoka Tanga, Tanga kule pakacha kilikuwa linaongea kifuli. Kwa hiyo ni story ambazo zipo, lakini kiukweli ndumba, Mungu ndo kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo katika muziki wenu nyie hamjawahi kutumia ndumba?
Sisi
Niangalizie, niangalizie, babu niangalizie.
kiukweli tunaomba Mungu. Unajua kuomba dua imo eh?
Oh yeah.
Ya kufanya dua imo. Bwana Mwenyezi Mungu bwana tujalie na sisi tufanye kitu ya.
Bila shaka.
Hiyo ipo.
Ai, TNG Squad wako hapa na wanagoma lao jipya linaitwa Good. Tutakuja kulisikiliza muda usio mrefu, endelea kubaki hapo hapo. Na kama una swali pia sio vibaya, nambari 0683802966. Mimi nitapita na ujumbe wako. Show commercial break alafu tunarudi, tuko hapa hapa mpaka saa 10.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika.